Ni dada yangu, wendo dada yangu, furaha ya moyo wangu, damu ya damu, umefanana.
Halo. Eh. Ehe. Majira saa ngapi? Ah, Fazila, mimi nimekaa na kuwazua, nimeamua bora nikuache na maisha yako ambayo umejiwekea, kwa sababu unaona nakunyanyasa sana. Kwa hiyo hayo mambo ambayo mwenyewe umejiwekea sitakuja kufuatilia tena katika maisha yako. Yaani nimenyosha mikono juu na aga mashindano, kwa sababu umeshajiona umekuwa, yaani mtu mzima. Lakini kitu ambacho unachohitajika uzingatie kwenye akili yako, kitu ambacho kitachokupata chochote kile, mimi sipo, nisihusishwe hata kidogo.
Kwa hiyo mwanangu, huyo mtu unamfahamu au?
Yeah. Huyo mtu mimi namfahamu kwa sababu namuonaga mara kwa mara, ila sijui anakoishi.
Da, hiyo jambo mwanangu liko serious sana. Kama vipi, nenda katoa taarifa kwa mwenyekiti.
Sasa kaka, niko mwenyekiti nikasema nini? Labda sioni cha kuzungumzia hapa.
Ha? Kwa mwenyekiti ukaseme nini? Si ukatoa taarifa jinsi ya kutekwa kwako? Kwa sababu umesema huyo mtu unamfahamu, inakuwa ni rahisi sana kumkamata.
Hivi ni kweli eh?
Ya, ndiyo.
Sasa mimi nadhalilika sana, naonekana mimi yani nakuwekea wivu wewe mdogo wangu, wakati mimi nitaka nikulee kwenye malezi ambayo ni mazuri, ili baadaye uje uwe na mafanikio kwako. Kwa hiyo mimi mdogo wangu nakuacha uendelee na maisha yako, na huyo nani sijui Ajusa wako huyo, kwa sababu ulinikataa pale kwamba nampenda sana Ajusa, mara usinifuatilie, kanidhalilisha sana. Mimi nakuacha endelee na maisha yako.
Hata bila maamuzi yako mwenyewe nishachukulia maamuzi yangu muda sana.
Ya, ndio nakuona tena hilo niliyogundua tangia muda sana kwamba ushachukulia maamuzi yako, na ndio maana mimi sasa hivi fanya tu mdogo wangu, fanya. Dunia ni tamu sana, fanya tu, yeah.
Mbona mnyonge sana? Kuna nini?
Yeah. Kiukweli siko sawa. Hivi una taarifa kuwa nilitekwa?
Ulitekwa? Na nani?
Huyo mtu simfahamu vizuri, ila namuonaga tu siku moja moja.
Huyo mtu yukoje?
Huyo mtu anapenda kuvaa mzua, anapenda kuvaa kipande fulani hivi na buti chini, ni mweusi fulani.
Yaani mwanangu, katika siku ambayo umecheza mistake ikiwemo na siku ya leo, unajua nilikuwa nakuamini sana Kipande. Sasa ujasiri wako uko wapi? Kasha kusoma sura. Unajua tutajificha wapi sisi? Au yani tutasema nini sisi mwanangu? Yaani umezingua mshikaji wangu. Wewe ungemaliza kila kitu na unapokeaje simu kaenda nje ukamwacha peke yake ndani? Eh? Wewe mtu ushamkamata ushamweka kwenye himaya.
Wewe Aza, sikiliza nikwambie ndugu yangu, umeona? Kuwa kama mtoto wa kiume. Yule dogo mimi anifahamu, anijui, unaona? Yaani sijui nikwambie kitu gani. Oa, unafeli ndugu yangu, afu acha porojo porojo.
Kwa hiyo umechukua maamuzi gani?
Inabidi tu nikatoe taarifa kwa mwenyekiti. Ila mimi na wasiwasi na kaka yako. Kwa hiyo moja kwa moja itakuwa nahusika.
Hawezi kuwa yeye bwana. Acha kunihisia vibaya.
Sawa. Ila mimi nitafanya uchunguzi wangu mwenyewe. Ila yule jamaa inaonyesha kama amepimwa hivi.
Sawa. Kitakachojiri utaniambia. Mimi subiri niende nyumbani.
Unajua Kipande unachekesha sana. Yaani umefanya mistake nishindwe kukusema. Kwa hiyo nikuchekee tu. Sio? Eh? Umefanya mistake, mimi lazima nikwambie muuni wangu umekosea. Afu nasema sijui nini mtu anijue wewe akujui yule. Wewe sura yako kashaiona. Unadhani ukikukamata wewe na mimi watanikamata. Sasa nisikilize. Sawa, mimi sipo. Umekanyaga mwenyewe misingi mwanangu. Mimi nakuchana tu live. Mimi sipo. Sijui unanielewa.
Wewe, mbona kama una panic mwanangu?
Wa, eh. Samahani. Waje?
Kama kawaida.
Oh, hujaona watu wanakimbizana?
Ah, sijawaona.
Eh?
Sijawaona, mimi natokea hivi.
Hujaona watu wanakimbizana?
Sijawaona.
Fresh. Kaenda wapi huyu?
Oa, kashapotea hapa mwanangu.
Kapotea kivipi mwanangu? Sio ulikuwa mbele yako?
Oa, ile jamaa defender mwanangu. Eh.
Wa mwanangu umezingua. Wewe mshahidi, ushahidi wa pili huyo mtu wangu. Yaani umezingua kinoma mwanangu.
Oa, sikiliza mwanangu. Oa, acha porojo porojo zako mwanangu.
Sio porojo, mimi nakwambia umeharibu muni.
Oa. Kwanza nikatae mwanangu.
Ha?
Ah.
Au sio?
Ah, nikatae.
Sasa baridi mwanangu, hizo kesi la kwako.
Ah, wewe Ah.
Kesho sikio usinitaje.
Nakimbizwa.
Hii? Unakimbizwa? Umefumaniwa au? Au umefanya nini tena?
Tutaongea siku nyingine bana.
Hii ili chizi eh? Nilikukanya sana ndugu yangu. Achana na wanawake za watu. Si unaona hayo?
Hivi unajionaje? Unaona mimi mpumbavu eh? Unajiona bunge la demu. Kila siku jibu jibu, kama unitaki ni bora niambie.
Sasa ndo unaforce? Mapenzi gani ya kulazimishana? Kama nilikuwa nakufikiria sasa sikupendi. Na sikupendi tu.
Wewe unadhani mimi nakataliwa? Huo ujinga wako huko huko. Ujifanye nini nini mimi nikakuloge.
Nisikilize kwa makini. Dua la kuku halimpatagi mwewe. Nikome.
Wewe, ni kitu gani kinaendelea hapa?
Wewe unaona kinaendelea nini hapa?
Kwa hiyo unanichiti sio?
Nisikilize nikwambie. Mimi sijawahi kupenda hata siku moja.
Wewe unasemaje? Na vipi kuhusu hiyo mimba yangu?
Unajidanganya Rasama. Hii mimba sio ya kwako. Hii mimba ni ya Jusa.
Ina maana ulikuwa unanidanganya sio? Mimi sikuwa naikataa hiyo mimba, mimi nilikuwa nakukataa wewe. Namhitaji mtoto wangu.
Mtoto wako? Eti una mtoto wake?
Hata mwenyewe nashangaa.
Wewe hujachanganyikiwa.
Alafu usiingilie vitu ambavyo havikuhusu. Takuzingua sasa hivi hapa.
Eh. Sasa jazba za nini? Mtu ushakataliwa. Tuache sisi tuenjoy na mapenzi yetu.
Kuba babake. Kumbe nadhani unijui vizuri wewe. Sasa naenda kumwambia kaka yake.
Oya, wewe vipi? Mbona mpela mpela sana?
Oya, nimemkuta dada kuwa na mwanaume. Tukamfumanie.
Wapi? Wapi huko aliko?
Kule wanapigana mabusu. Yaani wewe no mani. Tusipoteze muda kaka. Twende.
Okay, sawa. Twende.
Wewe ndo mdogo wake na Jusa?
Ya, ndo mimi. Na shida gani?
Sasa nisikize nikwambie. Kaka yako kakanyaga misingi. Sikatoka na demu wangu, nitamuonyesha.
Wewe mshamba nini? Mimi nilijua hapo nitia hapa niita mchongo wa hela. Mbona nitia utumbo tu. Wewe achana na mimi babu.
Wewe unaipandisha sauti nani? Takupiga makofi sasa hivi hapa.
Eh. Oya, piga. Piga nikokotee mawe. Piga sasa.
Ashura kiuno.
Wewe mama Amina nini?
Yo, achana na mimi mshamba.
Kaka, huku uko wapi?
Eh?
Huku.
Huku.
Ndio. Kaka, tulia kwanza. Katika haya makofi utampiga langu moja sababu nimekuwa mbele.
Ah, mdogo wangu wala ina shida. Yaani atakula mabampapa huyo. Eh.
We kiburi eh? Unajifanya kiburi sana eh? Hamna noma. Hamna noma, tutakutana.
Oa, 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 oa. Kuna nini endelea hapa? Eh? Wewe unafanya nini hapa? Wewe unafanya nini na mdogo wangu hapa?
Hamna bro, ni stori za kawaida tu, hamna kinachoendelea, hamna chochote.
Stori za kawaida eh? Jinsi mlikuwa mnakisiana hapa.
Ala haula. Eti kweli si ulikuwa unafanya nini? Mwogope Mungu blaza. Hakuna chochote kinachoendelea kweli tena.
Hamna chochote wakati tunasimama na mdogo wangu kichochoroni hapa.
Kweli blaza. Eti sisi tulikuwa tunafanya nini?
Hamna chochote kaka.
Kaka, huyo muongo, huyo mpige tu makofi, unachelewesha nini kaka? Yaani ningekuwa mimi hapo faster tu. Ah, wewe unachelewesha. Wewe mpige pige ngagaza huko situondoke.
Hey wana, kwani nini?
We janja wewe. Wewe ushawahi kupigwa makofi wewe? Hivi kaka yako alivyokomaa komaa hivi anipige mimi makofi sasa naonea jamani.
Afu wewe. Wewe mbona kama sura yako naikumbuka vile? Wewe si defender wewe.
Hamna blaza, mimi si tu defender, mimi ndo fashion.
Sio defender bado unazungumzia wewe. Wewe si ulitukimbia ile siku ile.
Sio mimi blaza, sio mimi. Mimi umenifananisha tu.
Wewe unakataa nini?
Sio mimi kweli tena.
Wewe unakataa kitu gani? Jina lako wewe defender.
Sio mimi.
Wewe ulinikimbia kule.
Hapana.
Oa, hii sura mimi naijua sana hii.
Hapana.
Sasa leo umejichanganya mwanangu. Sasa leo wewe umeingia kwenye muziki ya muuni.
Umenifananisha tu. Hamna bro, unanionea.
Oya eh. Hii mwanangu haijaisha hii. Popote tutapokupata kazi unayo. Oya na wewe. Ondoka. Twende. Hebu tembea huko.
Ah. Kaka, unapangana nini? Bora mkipiga piga makofi, sasa mimi makofi yangu wewe nikupiga.
Afu na wewe umeelewa? Ushakuta watu washapagawa pagawa, umeelewa? Afu na wewe tembea huko.
Nimekuita hapa, huyu kijana nadhani unamfahamu vizuri. Huyu kijana kaniletea malalamiko ya kusema kwamba unamtishia maisha yake. Shida ni nini? Na amekukosea nini huyu kijana?
Mwenyekiti, mi naona kama kuna mtu ananitafuta. Alafu wa kwanza ni huyu hapa. Wewe umenikosea nini mimi mpaka nikutishie maisha?
Mwenyekiti, mimi nina akili zangu timamu. Huyu bwana huyu atajifanya kukataa tu hapa, lakini huwa anayasikia maneno yake mtaani, kwa ananitafuta na anataka kunifanyia kitu kibaya.
Nisikilizeni nyinyi vijana, maana naona mnanichanganya. Kwani ugomvi wenu unahusiana na nini?
Nisikilize mwenyekiti, huyu mi mdogo wangu kamweka mimba mdogo wake yule kaka, lakini cha kushangaza yule kaka anamtafuta mdogo wangu kila kona. Yaani utafikiri mdogo wake yeye ni mwanafunzi wakati hasomi.
Wewe dada, nakuheshimu sana. Sawa? Nakuheshimu sana. Kuna siku nimekuja kwako nikakulalamikia kuhusu mdogo wako alichonifanyia. Huyu mdogo wako kamjaza mdogo wangu mimba, alafu unachukulia baridi tu, unachukulia hizi hizi sana, si ndio? Mwenyekiti, hili jambo sasa lifumbia macho.
Sasa mwenyekiti, hivi ni nini? Mbona anatutishia amani eh?
Nimewakutanisha nyinyi wawili kwa niaba ya kusuluhisha haya mambo. Nia yangu tuyamalize hapa hapa.
Kwani wewe mwenyekiti wa hovyo eh? Mimi naona kama na wewe mwenyekiti hauna akili mzuri. Sasa mbona mwanzo ulikuwa unajizungusha zungusha hapa? Eh? Yaani kama kesi yenyewe ulijui, kumbe ina maana hao wameshakwambia kila kitu, sio? Eti tunataka tulimalize. Kulimaliza na nani? Wewe mwenyekiti, naomba nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi hapa nimekuja tu kwa sababu nakuheshimu. Sawa eh? Hili jambo haliishi. Hili jambo mimi sitalifungia. Naomba ukae pembeni. Nadhani unanijua na wewe dada. Kitu ambacho nitachokuja kumfanya ndugu yako hautakuja kunisahau katika maisha yako. Mimi naondoka.
Mwenyekiti, unaona hizi dharau hizi.
Nyinyi tulieni. Hii ni serikali. Kila kitu kitaisha hapa.
Wewe mdada, kaa na mdogo wako. Mdogo wako sana anajikuta kiburi kuweka wadogo zetu mimba, si ndio? Anajiona kidume sana. Sasa nisikilize nikwambie wewe. Kitu ambacho nitachokuja kumfanya ndugu yako hautakuja kunisahau katika maisha yako. Na siku hiyo utalia, utasaga meno ukinipigia magoti.
Hivyo mbona unapenda sana kututisha? Wewe umekuwa nani kwani? Kwanza unajikuta nani? Unajionaje wewe? Hmm? Hatukuogopi bwana. Watisha hao hao uliozoea kuwatisha, ila sio sisi.
Wewe unasemaje? Wewe mdada, mimi nadhani unijui vizuri. Sasa nakwambia hivi, mtihani sio umeshaufanye, subiria majibu yako.
Wewe vipi wewe? Watu wengine kuharibiana mudi tu.